Yeah, now we're working with your best entertainment segment and of course in HeadlineZaBongoTouch. You already know kwamba leo ni TBT, I mean Throwback Thursday, na siku kama leo watu wengi wanakuwa na moments zao ambazo wanazikumbuka katika maisha yao. So mbaya ukamkumbuka hata ex wako siku kama leo, au vipi bana? Yeah, welcome to the HeadlineZaBongoTouch, na moja kati ya story ambayo ina ujazo fulani hivi wa kuweka maneno siku ya leo ni story ambayo inamhusu Harmonize, mshikaji ambaye anakiwakilisha kipande cha 255 kwenye music, and we all know kwamba siku chache zilizopita alitubless na ujio wa track mbili zenye ujazo wa kipekee kabisa. And siku ya leo mshikaji katubless na port ya wimbo wake mpya katika hizo track mbili ambazo kazitangaza kuzitoa kwa pamoja, na track inaitwa Amelowa. Sasa watu wengi wameweka comment zao kwamba Harmonize, mbona kama unatuchelewesha hivi na track zinaonekana zina ujazo fulani hivi heavy, and of course Harmonize mwenyewe kasema track itatoka tarehe 13, so get ready mshikaji wangu kwa new sound kutoka kwa Harmonize. Na in case you didn't know, hii hapa ndo video ambayo inaendelea kutrend right now ikimuonesha Harmonize akicheza nyimbo hiyo na ameanzisha challenge ya Amelowa. Yeah. Alright, tukiendelea kustill Konde Gang, we got good news kutoka kwa ANJELLA, the only one lady kutoka Konde Gang. Ameweza kushare video ya wimbo wake mpya akiwa production, I mean studio, akiingiza vocal fulani hivi heavy na lit. And of course tutegemea new sound kutoka kwa ANJELLA.
When I look into your eyes, mwenzako naona aibu, nashindwa kupata jibu kama kweli kwako ndo nishakolea. Nobody like you my side, nikikosa niadhibu, iwe kwa fimbo kwa rungu, kama uwanja umenilemea, mimi na wewe tumetoka mbali, kwenye safari hapa kosi hatari, nishapigwa sana mawe. I'm just kidding.
Ni noma hiyo.
You are my everything, you are my everything, you are my everything. When I look into your eyes, mwenzako naona aibu, nashindwa kupata jibu kama kweli kwako ndo nishakolea. Nobody like you my side, nikikosa niadhibu, hata kwa fimbo kwa rungu, kama uwanja umenielemea, mimi na wewe tumetoka mbali, safari hapa kosi hatari, nishapigwa sana mawe, hawataki niwe nawe, no, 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 haiwezekani.
Design fulani hivi kama Konde Gang wameamua kukiwasha sana right now, cause Harmonize huyo hapo ujio wa ngoma mpya, lakini pia ANJELLA huyo hapo ujio wa ngoma mpya. So design fulani hivi kama Konde Gang wana moto. And of course Konde Gang pia Ibra Dai katangaza kuachia video yake ya wimbo wake mpya ya Maumivu, and of course leo siku saa moja amesema kuwa itatoka. What your comment kuhusiana na Konde Gang? Let me know on comment section ni kitu gani ambacho unakienjoy kutoka kwa Konde Gang. Yeah, and moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend right now ni story kuhusiana na Paula Kajala baada ya kupost video ya Harmonize na Kajala wakiwa wanacheza teaser ya wimbo wao wa Amelowa, I mean challenge mpya ya Amelowa, na kuandika kuwa baba unajua mpaka unajua tena, akimaanisha Harmonize unajua sana. And of course akaendelea kuandika tena kwamba utaweza kukomoana na jeshi wewe. Yeah, I don't know alikuwa anamaanisha nani, mimi sielewi, lakini kwa upande wako nadhani Paula kamgusa nani hapa katika ujumbe huo kwamba utaweza kukomoana na Kajala wewe? Unaweza ukaniandikia na ukadropisha comment yako hapo chini ukaniambia unadhani Paula alikuwa anaulenga ujumbe huu kwa nani. And on to the next one, we got blessing, we got new blessing kutoka kwa Malkia Karen ambaye kadropisha new sound today inayoitwa Nishazoea. So unaweza ukaicheck right now kwenye all platform na ukaenjoy good music kutoka kwa Karen. Na unavyojua kwamba Karen ni moja kati ya madada ambao wanafanya poa sana kwenye industry ya Bongo Flava na ana sauti fulani hivi ya kipekee sana. So new sound kutoka kwa Karen imetoka hiyo hapo, inaitwa Nishazoea. Unaweza ukaenjoy na ukadropisha.
Ni mstari upi ambao umeuelewa katika ngoma hiyo? New sound kutoka kwa Karen, game ya moto sana. And of course twenzetu mpaka kipande fulani hivi cha Nigeria kwa mshikaji wetu kabisa ambaye amekuwa na utawala mwingi sana right now, namzungumzia Rema. Anaendeleza series yake ya kukusanya ujuzi na kukusanya umaarufu fulani hivi, na ameendelea kujitekea kijiji chake huko Mambele, si ndio? Sasa siku ya jana, in case you didn't know, niliweza kukujuza kwamba video ya Calm Down remix na Selena Gomez imeweza kutoka. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kutrend sana right now ni kuhusiana na ngoma hiyo kushika trending namba 1 duniani kwenye mtandao wa YouTube, and of course imeendelea kufanya poa sana. So unaweza ukaona Rema ni jinsi gani anaendelea kujitekea kipande chake na anaendelea kuonyesha ubabe wake kipande fulani cha mbele. And of course 2022 umekuwa mwaka fulani hivi wenye ubarikiwa sana kwa Rema. I mean umekuwa blessing sana kwa Rema. 2022 hii hapa kwa Rema. Nini ambacho unakinjoi kutoka kwa Rema? Nini ambacho unakifeel kutoka kwa Rema? Rema amekuwa ana ujazo fulani hivi heavy na ngoma zake ambazo zinafanya poa sana huko mtaani. Yeah, sasa tukiendelea kupiga story na washikaji zetu kutoka kipande fulani hivi cha Nigeria, twenzetu mpaka kwa mshikaji wetu kabisa Wizkid Dayo, mshikaji ambaye anafanya poa sana na of course amekipeleka kipande cha Afro Pop Mambele. Yani I mean game ya Afro Pop inafanya poa sana huko Mambele, lakini kutokana na mchango mkubwa sana ambao ameufanya Wizkid kuipeleka game ya music huko mbele, si ndio? Sasa mshikaji ameweza kutrend sana, ku make headline right now baada ya kununua gari 7 kwa siku moja, na of course kitu kikubwa zaidi ametumia bilioni 3 kununua gari 3 katika gari 7 hizo ambazo ameweza kununua, na moja kati na hizo gari ambazo ameweza kununua ni gari ya Rolls Royce, Mercedes Benz, lakini pia Lamborghini. So unaweza kuona jinsi gani hivi mshikaji katumia mtonyo mrefu sana katika kununua gari hizo. And of course sio kitu cha kwanza na kitu cha ajabu kwa Wizkid kufanya vitu kama hivi. Ikumbuke tu miaka miwili iliweza kupita aliweza kununua ndinga ambayo ilikuwa na ujazo fulani hivi heavy, nazungumzia Cadillac, and of course aliweza kutumia hela nyingi sana kuinunua gari hiyo. So ni kitu gani ambacho unadhani Wizkid anakifaulu sana katika kumake vitu kama hivi? And of course unadhani ni msanii gani wa Bongo anaweza akanunua gari zaidi ya 3 kwa siku moja? Let me know on comment section, uniambie unadhani mshikaji gani ambaye anaweza akanunua gari 3 kwa muda mmoja hapa Bongo. Yeah, na hizi zilikuwa ni headlines za Bongo Touch, and of course as you know kwamba leo ni TBT throwback fulani hivi ya kinyamwezi kabisa kwangu mimi. Nakumbuka mambo mengi sana. Kwa upande wako iko vipi? Let me know on comment section, and of course tukutane tena kwenye headlines za Bongo Touch siku ya kesho, lakini usisahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification. I'm out yo.